Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Mimi huwa najifunza kusema kwamba ninapokuwa nimeamka asubuhi huwa sioni kawaida, na namwombaga Mungu siku zote nisisubutu kuona kawaida, kwa sababu sitaki kumuona Mungu ni wa kawaida na anafanya vitu kwa kawaida kwenye maisha yangu. Kila kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yangu huwa naona kwamba sio cha kawaida, na sio cha kawaida kwa sababu sikustahili kupata hicho ambacho mimi nakiona ni cha kawaida. Kwa alfajiri ya leo tunapoamshwa salama, tusione kule kuamshwa salama kwamba ni kwa kawaida na tukazoea kwamba tunaweza kulala na kuamka kwamba ni kawaida. No, kulala na kuamka salama sio kawaida, na hatuna budi kumwambia Mungu asante, asante, asante kwa kazi kubwa uliyoifanya. Neno la Mungu linasema katika Isaya 43:19, mstari wetu tuliosimamia kwa mwezi mzima wa 8. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Tunakwenda kuomba siku ya leo nguvu ya kungoja. Nguvu ya kungoja. Ninaamini kwamba bado tunangoja, na leo tutaenda kuombea nguvu ya kungoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa moyo wako wa upendo ambao sitaki kuona kawaida. Kutupenda sio kawaida, kutuheshimu sio kawaida, kututhamini sio kawaida, kutujali sio kawaida, na hata leo tena tulipoiona siku nyingine sio kawaida. Sipendi kuona kawaida, sitamani kuona kawaida, na hatutamani kuona kawaida. Ndio maana tena tunapaza sauti yetu siku ya leo, hatuoni kawaida kutuamsha alfajiri ya leo. Tunasema asante, asante sana Mungu. Sifa, utukufu, heshima tunarudisha kwako e Mungu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine Mungu, nikiwa mbele zako. Nakuja mbele zako nikiwa na moyo wa kutangaza kwamba bado niko hapa ninangoja. Haijalishi naona nini, nasikia nini, naambiwa nini, natazamishwa nini, lakini ninangoja. Tena ninangoja malangoni pako, na nikiamini kwamba kungoja kwangu sio kwa hasara, bali kungoja kwangu ni kwa faida katika kupokea kile ambacho nilikiomba. Mungu, sababu ya kungoja kwangu ni matokeo ya kujibiwa kwangu. Maana matokeo ya mafanikio ya kile ninachokiomba yanategemea na jinsi nitakavyokaa katika kungoja kile nilichoamua kukingoja ili nipate majibu kutoka kwako Mungu. Hivyo Baba, mwezi huu nakuomba unisaidie kungoja, na ukinipa nguvu, uwezesho katika akili, mawazo, maamuzi, kungoja kila ninachokingoja kwenye maisha yangu. Haijalishi adui amenikatisha tamaa, haijalishi adui amejipanga kunikatisha tamaa, bado nakiri nitangoja kile ninachokingoja, kwa sababu hata kama nitafanya haraka na sijajibiwa bado nitakuwa sijafanya faida Mungu. Lakini kadri ninavyoendelea kungoja, na wewe ukaona uvumilivu wa kungoja kwangu, utanijibu kulingana na jinsi nilivyongoja. Baba, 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 mimi nangoja tu, mimi nangoja tu, mimi nangoja tu, mimi nangoja, nangoja tu mbele zako, nitaendelea kungoja tu. Tena nitaendelea kungoja kwa imani, nikiamini unaenda kufanya jambo jipya katika siri ya kungoja kwangu, kile ninachokingoja. Nina sauti nyingi zinazoniambia mbona unachokingoja hakitokei, nami nazijibu hizo sauti. Kungoja kwangu si kwa hasara. Haijalishi ninangoja mangapi, haijalishi mtanivunja moyo kwa mangapi, lakini ninachojua ni neno moja tu, bado nangoja. Kwa jina la Yesu, bado nangoja. Haijalishi nasikia sauti ngapi zinaniambia puuzia hicho nachokingoja, nami naziambia hizo sauti leo, hakuna atakayepuuzia kwa jina la Yesu hicho anachokingoja. Hatuwezi puuzia tunavyovingoja, kwa sababu Mungu hajawahi puuzia vile tunavyoviomba. Kila tunachokiomba Mungu hajawahi puuzia, anasikia, anajibu na anafanya. Sitapuuzia jambo lolote ambalo nimeliomba mwezi wa 8. Ninaamini litajibiwa, ninaamini litakuwa, ninaamini litatendeka sawa sawa na neno la Mungu linavyosema katika Isaya 58, kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Isaya 58 mstari ule wa kwanza. Bado nitaipaza sauti. Kwa nini nipaze? Bado nitaomba. Kwa nini niombe? Kwa sababu ninangoja, nikiamini najibiwa, nikiamini anasikia, nikiamini ana uwezo wa kusema, ana uwezo wa kuleta tena package tosha ya maombi yangu na majibu yangu. Kadri ninavyongoja ni kadri Mungu anavyoboresha kile ninachongoja. Kwa hiyo adui, achia nguvu ya kungoja kwangu katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sitapuuzia, sitarajii kupuuzia, sitegemei kupuuzia kile ninachokingoja, maana ninaamini package ya majibu yangu inakuja. Kwa hiyo achia mfumo wa kungoja kwangu na uniondolee roho ya haraka haraka unayoniwekea ndani kwa jina la Yesu. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, ndivyo ilivyoandikwa. Kwa hiyo nitamgoja, nitamgoja kwa uwezesho wake, nitamgoja. Aliwaambia wanafunzi wake, nendeni mkangoje Yerusalemu hata ahadi ya Baba itakaposhuka. Ahadi ya Mungu ilishuka kwa sababu alingoja. Nami nitaingoja ahadi ya Bwana mpaka pale itakaposhuka kupitia ombi nililoliomba katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa hivyo. Baba, alfajiri ya leo haijalishi naona upinzani wa aina gani, nitangoja, nitangoja. Katika huo upinzani nitakuwa bado nangoja. Katika huo upinzani bado tutangoja.
Katika huo upinzani bado tutangoja. Katika jina la Yesu tutangoja. Haijalishi kuna upinzani wa aina gani, upinzani hautatutoa kwenye kungoja. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu nakiri tutangoja. Roho ya kungoja, kile tunachokingoja usitoke. Kaa hapo hapo katika upinzani huo huo mpaka tupate kile tulichokusudia kukipata katika kungoja kwetu, kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu, kaa ndani ya kile tunachokingoja. Roho wa upendeleo wa Mungu, kaa katika kile tunachokingoja. Roho ya neema, kaa katika kile tunachokingoja. Roho ya nguvu, kaa katika kile tunachokingoja, ili tutakapokipata adui atambue kabisa kwamba hatukungoja kwa hasara, tulingoja kwa faida, tupewe majibu yetu kadri tulivyongoja. Nami ninaamini kila aliyengoja Bwana atapokea majibu yake sawa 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 na alivyoomba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tusaidie. Kila aina ya jaribu isituondolee katika nafasi ya kungoja kwetu. Vikwazo katika kungoja kwetu, kutokuvumilia katika kungoja kwetu, visiwe na nafasi yoyote juu ya kungoja kwetu. Bali siku ya leo ninatangaza, Mungu mwezeshaji wa vitu vyote ataenda kuwezesha kile tunachokingoja kwenye maombi yetu, kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. E ombi, e maombi, tupo tunakungoja. Haijalishi Bwana atakufanya uchelewe kwa muda gani, lakini tunachoamini katika kucheleweshwa huko huko, Mungu anakuandaa majibu, ili utakapokuja kwetu utuletee furaha, utuletee shangwe, tuletee kicheko, tuletee fadhili, tuletee kuamini zaidi kwamba Mungu ni Mungu mwenye majibu yote. Yuko ndani ya yote, anaweza yote, anafanya yote sawasawa na utukufu wa jina lake katika yote. Asante Mungu kwa sababu unakwenda kutusaidia kungoja mpaka pale tutakapoona kile tunachokingoja kikitimia katika maisha yetu. Hivyo nguvu ya kungoja, tembea mwezi wa 8, tembea robo mwaka iliyobaki, ili ukalete majibu katika kile tulichokingoja. Sara alingoja, Ibrahimu alingoja, Hana alingoja, hata sisi tunakiri kungoja. Na kushukuru kwa kunipa uvumilivu katika kungoja. Na kushukuru kwa kutupa uvumilivu katika kungoja. Nami napokea nguvu ya kungoja katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nashukuru na ninaomba nguvu ya kungoja itembee ndani ya siku ya leo na iniwezeshe kwenye akili yangu, fahamu wangu, maamuzi yangu na hatua zangu zote ninazozifanya zitambue kwamba ipo nguvu ya kungoja ndani yangu inayoniwezesha kungoja kile ninachokiomba ili nipate kukipata kadri nilivyokingoja. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikiwa na imani nitakiona, nitakishuhudia kile ninachokingoja kwa furaha. Katika jina la Yesu. Imekuwa hivyo kwangu kama nilivyoomba. Amini na kukiri, na wote tuseme amen. Mungu akubariki sana na hongera sana katika nguvu ya kungoja. Na Mungu aendelee kukusaidia katika nguvu ya kungoja. Na upokee kile ambacho Mungu amekusaidia au atakwenda kukijibu katika kungoja kwako. Shalom, shalom.
Na uwe na siku ya baraka ya ushindi na mafanikio tele. Amen. Twende kumaliza na ukiri wetu huu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yetu. Amen.